Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Habari, jina langu ni Vivian Josephat, ni mratibu wa mradi wa Kizimba Business Model hapa SUGECO. Mradi huu ulizinduliwa rasmi na aliyekuwa Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda. Mradi wa Kizimba Business Model umelenga kutatua changamoto kubwa inayowakumba vijana ambayo ni ukosefu wa ajira, ukosefu wa ujuzi sahihi katika kilimo, ukosefu wa masoko ama uhakika wa masoko, lakini pia ni kukosa mtaji ama kusema kwamba rasilimali ambazo wanaweza kuziwekeza katika kilimo. SUGECO ikishirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo imefanikiwa kupata eneo la ukubwa wa ekari 1500 kule Dakawa, ambapo mpaka sasa tumesafisha eneo la ekari 300. Eneo hilo limetumika katika kuendesha shamba mfano ama demo plot kwa ajili ya variety mpya ya mahindi ya njano tulioipata kule Egypt. Variety hiyo ya mahindi ya njano ni juhudi za SUGECO za kutafuta masoko ya uhakika ambazo tumeipata kule Egypt. Lengo kubwa ni kuweza kuzalisha mbegu za mahindi ya njano, lakini pia na kuuza kwa soko la uhakika ambalo wanahitaji mahindi ya njano kwa wingi Egypt. Vile vile SUGECO imefanikiwa kutengeneza mashamba darasa hapa SUGECO ambayo yametumika kufundisha vijana 400 katika kuzalisha zao la pilipili mwendokasi. Kupitia mashamba hayo, vijana wameweza kujifunza namna bora ya kuzalisha pilipili mwendokasi, wameweza kujifunza namna ya kuendesha vizimba kama sehemu ya mradi, lakini pia wamepata taarifa muhimu za kuhusu uendeshaji, uzalishaji na usimamizi wa mashamba, ambapo watatumia ujuzi huo katika kuendesha vizimba pale ambapo mradi utakapokuwa umeanza. Kupitia mradi wa Kizimba, vijana watapata fursa ya kutumia ujuzi waliopata kwenye mafunzo, lakini pia kulima kwa pamoja na kupata huduma zote zinazohusiana na ugani, ili mwisho wa siku mazao wanayoyapata wawe na uhakika wa masoko kupitia SUGECO na wanunuzi ambao tayari tuna mikataba nayo.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.